Ilani za uchaguzi za vyama vya siasa nchini zinatajwa kuwa suluhisho la kupunguza matatizo yanayowakabili Watanzania katika kila sekta nchini. Hoja hii inakuja kutokana na sababu mbalimbali. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Irene Safari.
Ilani za uchaguzi za vyama vya siasa nchini zinatajwa kuwa suluhisho la kupunguza matatizo yanayowakabili Watanzania katika kila sekta nchini. Hoja hii inakuja kutokana na sababu mbalimbali. Huu ni wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu zilizoanza mwezi Agasti 2015 na ni wakati muafaka wa wananchi kuzijua ilani za uchaguzi, lakini pia kuangalia nafasi walionayo katika uandaaji wa ilani hizo katika chaguzi nyingine zijazo. Kila chama cha siasa ambacho kinaingia kwenye mchakato wa uchaguzi ni kawaida kutengeneza ilani. Ni jambo jema chama cha siasa kinapojitokeza kushiriki katika uchaguzi kikiwa kimeandaa ilani yao ya uchaguzi ili kuwaelewesha wapiga kura wake mambo ya msingi watakaoyatenda au kuyasimamia, na kama wananchi wanaridhia wanaweza kuwapa madaraka ya kuongoza dola. Ni utamaduni kwa vyama vya siasa kuwa na ilani zao za uchaguzi, na pia kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, ni kipindi ambacho vyama vya siasa huweza kupiga debe ilani za vyama vyao ili kuwashawishi wapiga kura ili kuchaguliwa na wananchi. Kwa kuona umuhimu huo, Mlimani TV inapiga hodi katika chama cha UPDP na kukutana na naibu katibu mkuu wa chama hicho taifa, Bwana Felix Makua. Kwanza anaeleza ilani za chama chao na mwenendo mzima wa kampeni.
Sisi tunafanya kampeni na hata hivi ulipofika nadhani kuna wasiana watu wa mikoani, watu wa Kigoma, na wanafanya kampeni na inafanyika, mikutano inafanyika. Bahati mbaya hatupati coverage ya waandishi wa habari, ndio hilo tatizo. Ndio katika kutembea nyumba hadi nyumba ndio tunatembeza sera. Kwa mfano mwaka 2010 au 2005 kuna yule mgombea wa NCCR Mageuzi, yule mama yule alikuwa anapita na gari yake anafanya kampeni. Hata sisi miaka ya nyuma, uchaguzi wa kwanza Tabora, kulikuwa na katibu mkuu aligombea ubunge, alikuwa anatembea na baisikeli. Ni katibu pekee, ni mgombea pekee alikuwa anatembea na baisikeli kule Igunga Tabora kule. Kapita jimbo hadi jimbo mpaka kafanikisha kampeni zake. Kwa hiyo ukubwa wa kampeni na udogo wa kampeni usiwahofishe sana, kwa sababu cha msingi ni kwamba je, kampeni zinafanyika? Kwa sababu tuna nia dhati ya kushika dola, kampeni zinafanyika. Isipokuwa naamini staili yetu sisi tumeanza kwanza kimya kimya, lakini baadaye tutakuja kuibuka, watu watashangaa.
Kwa upande wao, chama cha Tanzania Labour Party TLP wanasema wanaendelea na kampeni zao na kubwa ni kunadi sera kistaarabu na kuhakikisha wanashika dola. Nancy Mrikaria ni katibu mkuu wa chama cha TLP.
Tunaendelea na kampeni zetu na tumeweka wagombea wabunge na udiwani maeneo mengi Tanzania. Tuna wabunge wengi na madiwani wengi tukiwa pamoja na mgombea urais wetu. Swala la kwamba kampeni zimepooza, hilo sio kweli. Tunafanya kampeni kulingana na uwezo wetu, lakini ni kwamba shughuli zinakwenda na wagombea wanafanya kazi zao kama kawaida. Hata mgombea urais, hata leo tulikuwa na kikao hapo ofisini kwa ajili ya kupanga ratiba ya kwenda. Kwa hiyo namna kampeni utakapofanya inategemea jinsi ulivyojipanga, sio kwa ajili eti una hela sana ndio uweze kufanya hizo kampeni. Tunaendelea na kampeni zetu kutokana na taratibu tulizojiwekea.
Huu ni uchaguzi mkuu 2015. Viongozi hawa wanasema uchaguzi uwe wa amani na kutahadharisha wananchi juu ya siasa za chuki.
Tunachohitaji ni amani, kwa sababu kuna baadhi ya wenzetu au baadhi ya vyama vyenye wagombea hasa vinavyojiita vyama vikubwa vimeshaanza kutoa maneno ambayo yanaweza kuhatarisha amani. Kwa hiyo tunaomba washindani wote tushindane, mwenye kushindwa kubali matokeo baada ya kufanya vurugu au kutishia kuleta matatizo ambayo yanaweza kugharimu ndani ya nchi yetu.
Tufanye kampeni za kistaarabu bila kuzungumzia mwenzako. Eleza sera zako, wananchi wakuelewe ili waweze kukuchagua.
Mlimani TV leo ilifika katika ofisi za TLP maeneo ya Magomeni Usalama na kuongea na Mama Nancy Mrikalia. Yeye ni katibu mkuu wa TLP na alikuwa ana yake ya kuongea kuhusiana na kampeni na mikutano inayofanyika kuelekea uchaguzi kupitia hiki chama chake, na ametueleza mengi ikiwemo ni wao TLP wamesimamisha mgombea urais, lakini pia na wabunge, na wana imani ya kwamba safari hii nchi itachukuliwa na TLP. Nikiripoti kutoka hapa TLP makao makuu, mimi ni Irene Safari, Mlimani TV, elimu kwanza.